Tunaona vitu vingi kwenye social media, watu wakiwa wanaposti vitu vyao vizuri, magari, nyumba, na ukiangalia mtu ni mtu wa rika lako kabisa. Kwa hiyo unajikuta unatamani kweli yale maisha, unatamani. Na wengine wanaenda mbali zaidi, mtu anauliza, oh, unafanya nini? Mtu anakuelekeza. Ndio maana unakuta wasichana wengine wanasafiri kutoka hapa kwenda nchi nyingine, unajua labda ameenda kufanya biashara, lakini hakuna biashara anayofanya zaidi ya biashara ya mwili wake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutaka vile vitu ambavyo sio wakati wake wa wewe kuvipata. Kwa hiyo leo nitakusaidia vitu vitatu ambavyo vitakusaidia wewe kuepuka tamaa kama kijana, kama binti, bila kupoteza muda. Kitu cha kwanza ni kwamba kumbuka muda wa Mungu. Biblia inasema hivi kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa 10 wa kwanza zamani. Kila jambo na wakati wake. Kumbuka kwamba hata kama unaona wenzio wanafanikiwa, ni wakati wao kufanikiwa, sio wakati wako. Kwa sababu hata Yusufu alipokuwa yuko gerezani, haimaanishi kwamba vijana wote walikuwa wako gerezani, si kweli. Ni Yusufu aliyekuwa yuko gerezani. Wengine wote walikuwa wako huru na maisha yao, wanafurahia maisha yao. Kwa hiyo na wewe inawezekana uko gerezani, ridhika na gereza ulionalo, kwa sababu inawezekana Mungu amekuacha hapo kwa sababu ya sababu, kama alivyokuwa amemwacha Yusufu. Kwa hiyo kumbuka kwamba sio muda wako wa wewe kuanza kushine, unaelewa? Ukifika muda wako utashine tu. Asilimia kubwa kwamba tukiona watu wengine wanashine na sisi tunatamani kushine, tunatamani kufikia vile vitu ambavyo tumeona wengine wakiwa wanafanya. Na mwisho wa siku imefikia tu watu wanafanya vitu ambavyo ni vibaya, ambavyo havipendezi, ambavyo havistahili, unajua. Ni kwa sababu tu ya magari, kwa sababu ya nyumba, kwa sababu ya nini. Kwa hiyo tunahisi kama na sisi kwa sababu ya miaka yetu ni muda sahihi. Hapana. Biblia inasema kwamba ukisoma kwenye Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9, inasema miaka 1000 kwa Mungu ni sawa na siku moja, na siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000. Kwa hiyo na unapaswa kuelewa kwamba usiangalie miaka yako, kwa sababu Mungu hahesabu kama sisi tunavyohesabu. Kwa hiyo kumbuka muda wa Mungu. Lakini ladies, kitu cha pili ni weka malengo. Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Mithali 29 mstari wa 18. Weka malengo, unataka nini kutoka kwa Mungu na unataka Mungu akufanyie nini? Unaelewa? Kwa sababu Yesu alikuwa anauliza hata kina Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Unaona, ameuliza Bartimayo kusoma kwenye Luka 18 kuanzia mstari wa 37. Unataka nikufanyie nini? Na wewe unataka Mungu akufanyie nini? Andika kwenye karatasi. Ukishaandika kwenye karatasi, hata kama ukimuona mtu mwingine ana kitu kingine ambacho kinavutia mbele ya macho yako, lakini kwa sababu ni nje ya lengo lako, achana nacho. Ladies, kuzaliwa na mtu tumbo moja, kusoma na mtu au kuwa ndugu na mtu haimaanishi kwamba maisha yenu yatakuwa sawa. Haimaanishi kwamba mtafanana kwenye kila kitu. Ninaelewa mwili muda mwingine unaweza kuwa una hamu kweli na vitu fulani, lakini unapaswa kuelewa kwamba je, hicho kitu kipo ndani ya malengo yako na kipo ndani ya mahesabu yako kati yako wewe na Mungu. Hicho ndicho ambacho Mungu amekwambia au ni nini? Kwa hiyo angalia lengo lako, angalia maono yako, unajiona nani baadaye, na hivyo vitu unavyovitamani, je, viko included kwenye huyo mtu ambaye unamuona mbele yako? Kama haviko included, then it's time to let it go. Haijalishi ni nini. Unajua, unaweza kuwa unatamani kuwa na labda unasema G-Wagon, I don't know, sijui hata kutamka. Unaweza kuwa unatamani kuwa na hiyo gari, lakini ukiangalia kwenye malengo yako, hilo gari halipo. Kwenye maelezo yako na Mungu kabisa, hilo gari halipo. Pengine wewe ni nabii, pengine wewe ni mchungaji. Tunajua kwenye line ya wachungaji kumkuta mchungaji tajiri kwa kweli ni karne hii, lakini tumesoma kwenye Biblia tumeona vizuri sana ni watu ambao walikuwa, if you know, you know. Kwa hiyo angalia malengo yako na Mungu, umewekeana nini? Unaona, ukiona unajisikia tamaa, hebu nenda kaangalia malengo yako na Mungu mliwekeana nini, ili kusudi ukumbuke kwamba je, hiki ndicho ambacho nastahili kuwa nacho au hiki ndio kitu ambacho nastahili kukitamani. Kama sivyo, then it's time to let it go, kama nilivyosema. Lakini cha pili, acha uoga. Biblia inasema kusoma kwenye Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 kwamba Mungu hakutupa roho ya uoga, bali alitupa moyo wa upendo na nini na ya kuwa na kiasi. Unaona kwamba acha uoga, Mungu hajakupa roho ya uoga. Acha kuangalia miaka, acha kuangalia kwamba labda nitakufa sijamiliki vitu. Acha uoga. Mungu wetu ni mwaminifu, anakuambia nchi na vyote, kusoma kwenye Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali yake, ni mali ya Bwana. Kwa hiyo acha uoga kwamba hata kama wengine wanapata, wengine wanafanikiwa, ikifika muda wako utashine tu. Acha kutamani vitu ambavyo haujui vilikotoka. Acha uoga wa kwamba oh, labda watu watanionaje mimi, au waache wanavyotaka kukuona wakuone. Unajua kuna kitu ambacho nimejifunza. Ukiwa muda wa Mungu kukuficha, kukuacha uwe na maisha ya kawaida, hata wale watu ambao walikuwa upande wako wanaondoka. Kwa hiyo acha uoga, hata kama wanaondoka waache waende. Biblia inasema kwamba umtukuze Mungu naye atakukuza, ukisoma kwenye Mithali sura ya 4 mstari wa 8. Kwa hiyo kama ni muda wako wa kumtukuza Mungu, hata kama unaonekana maskini, acha uonekane maskini. Ikifika muda wako Mungu atafanya. Kwa hiyo acha uoga kwamba labda mimi labda ni mvivu sana, labda inabidi nifanye hivi ili watu wanione mimi nafanya kazi kwa bidii. Na kwa kufanya hivyo ndo unapelekea tamaa ya kutamani vitu kwa sababu ya uoga wako. Lakini acha uoga, amini kwamba Mungu ana sababu ya wewe kuwa hapo. Lakini pointi yetu nyingine ni muombe Mungu. Biblia inasema kwamba utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu, kusoma kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 18. Unaona, kwa hiyo acha kutamani, amini tu kwamba kikombe chako ikifika wakati wake Mungu atakifungulia, kwa sababu nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Kwa hiyo ikifika tu wakati wake, wewe mwenyewe tu utaona jamani, now it's my time. Ikifika tu wakati wake, wewe mwenyewe utasema kweli bora nilikuwa sitamani vitu vingine, kwa sababu Mungu amenijibu kwa wakati ambao ameweza kuudhania yeye na kupenda yeye. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo ni mshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Jifunze kuwa na shukrani, jifunze kuridhika. Tunamwona hata Mtume Paulo alikuwa yuko gerezani, lakini alisema kwamba sisemi haya labda kwa sababu nahitaji mahitaji, kusoma kwenye Wafilipi sura ya 4. Lakini ninasema haya kwa sababu nimejifunza kushiba, kuwa na njaa na kuridhika. Kwa hiyo na wewe jifunze kuridhika, acha kutamani kila kitu ambacho unakiona. Kila kitu ni kizuri mbele ya macho yako, lakini sio kila kitu kinaweza kukufikisha pale ambapo unahisi ni sehemu sahihi. Kwa hiyo jifunze kumshukuru Mungu kwa maisha, kwa chochote kidogo ambacho unakipata, kwa sababu ukiwa na moyo wa shukurani inakuwa ni rahisi kwako kuamini kwamba unavyo, kwamba Mungu alivyokupa ni vizuri zaidi kuliko vile ambavyo unavitamani. Jina langu naitwa Tabitha. Nimefurahi sana kwa kuwa nimekuwa pamoja na nyinyi siku ya leo, na najua kabisa kwamba Mungu ni mwema. Hii video kuna mtu itamfikia, hata kama ni mmoja, hata kama ni wawili, lakini yule ambaye imekusudiwa kumfikia itamfikia. Bye.